Whoever advises Kasongo oi. Ngai mwathani. Whoever advises Kasongo. Is Kasongo all right or he need a psychiatrist assessment? You know, sometimes you wonder what decision. Now, you know, things are boiling nicely. Anyway, I'm not disappointed. I'm so happy. In fact, my day is the best. Tuko na mulima. Yeah, Mount Kenya. Sasa tumepata Mount Bungoma. Imagine the two. Zikilipuka zote mbili. Do you see? Our mulima guy. Eh? Gitungati 001. Akue mulima huko. Na ile mulima Bungoma sasa tumepata. Mimi ndiye Sifuna. I'm so happy. Aki Kasongo, hii ni yako sasa. Who told you? Who advises you? Eh? Who advises you, Kasongo? Because I know wanakupoteza. They are just misleading you. Who told you to take Sifuna out of ODM? One, there is no appeal. So you can't reverse back. It's like a death sentence. You can't appeal. Yes. Most of the times you can't appeal. Kinyonga. Umejinyonga hapo. Mulima. Hey. There is no ODM without Sifuna. Mwenye uliambia ni mjinga. Unajua ukiniambia we mjinga, hizi zote nne zinakuangalia. Kasongo. Ni nani aliko mjinga kuliko mwingine? Hapo umejinyonga kweli. Who is this woman, Catherine Omanyi? Ndio una replace na Secretary General Edwin Sifuna. Mwanamke mwenye hatujui ama ni bibi ya Farouk Kibet. Eh? Hawa wajinga wako. Ama ni rafiki ya Gladys Wanga ndiye amekuletea. Hawa watu wote wanakaa watu wamechelewa kuona mbele ama nyuma, wenye hata wakisimama hapo they are not presidential, they are not deputation, they are just there. You want to work with fools. Eh? You want to work with the wajinga tupu. Then you bring Oburu, the chairman now of ODM, ODM which is a shell. I'm telling you, Kasongo, please. ODM is not ODM without Sifuna. Without all those that you have taken out. Orengo. Eh? Are you kidding me? Sasa tumefurahi sana. In fact, there is no more working hard because the exam has been rigged. Umerig mtihani. Tuko na answers. The numbers are adding perfectly. Sasa hata sijui kaa utapata even 2 million. Gai, kwa nani? Kasongo. Woiye. Labda uambie hao wanawake wazae wakupatie yawa. Abiro choa diomera. Gai. He? Ati tumepatiwa Sifuna namna hii kwa opposition.
Sifuna, furahi. Aki tukiwa huku bali tunafurahi. Hii calculation imeenda vizuri sana. Sasa tumekuwa na mlima Mount Kenya, na mlima Bungoma. Kasongo. Hii Catherine Omanyi ulipata wapi? Hajulikani. Sasa utamuuza ama utauza UDA ama utauza ile pesa yako Gai ya Nyota Fund. Sasa utaanza wapi campaign? Ati hiyo ndio kitu sasa ilikuwa inakusumbua. Ni nani mwingine unataka kutoa? Ama Babu Owino bado unafikiria atakufuata? Hata kaa unaita watu wachenzi na wajinga. Kaa kuna kitu inaitwa mjinga, mjinga, mjinga. Hii ni Githinji Ngai. Aki hii ikufikie kwa sababu whoever you have, your advisors must be wale vijana wenye sio mwanamume akiwa na makende, labda makende yenye haja, Lakini akiwa na makende akuambie hivyo, wanakutupa. Ka umeambiwa ni wenye wako na makende, hapo wamekudanganya kabisa. Hata mimi nikiwa sina, kwa sababu sina, siwezi nikakuadvise hivyo hivyo vyenye umefanya. Sifuna, karibu sana. Mimi ndiye Sifuna, umekaribishwa kwa opposition. Hii kitu imeisha. It has gone like that. Forget about 2027. Wacha watu wakalie viti wakuonyeshe maendeleo. Lakini hata umejionyesha, ka hujui hata kupanga. Sasa unaenda Nyota Fund pahali iko jaa tupu, watu wanakufa, unaenda kupatia vijana. Sasa utalisha wazazi, utalisha ng'ombe, utalisha nani, utajenga mashule, utafanya nini? Kai. Ama unataka kutorokea wapi? Tanzania ama Uganda? Kwa msichana wako? Kasongo, eh? What are you doing to our country? Si nilikwambia the other day, if you are tired, if you don't have any style, tangaza msimamo, ueleweke vyema, useme nimeshindwa na kulinda nchi, tukuonyeshe vile inafanywa. Ala. But I like what is happening. Things are boiling nicely. Mimi ndiye Sifuna na Sifuna ni mlima Bungoma. Yote ikilipuka ilipukie Mount Kenya na Bungoma. Ye my cousins, hi, welcome. ODM ilikuwa ya Bungoma. Hii mtaona. Mumeona. Sasa umechukua Oburu. Si unajua Oburu? Let me tell you the diagnosis of Oburu. Unajua anatembea akirukaruka. You know, I wish I can demonstrate. Nikiwa, that is somebody with Parkinson. Au ukiona anatembea ka anataka ku feel the ground. Ameshikwa tayari na Parkinson. So you are dealing with somebody that is already has started to be interfered with in his brains. So unadanganya tu watu wa ODM because you know huyo ni mzee, mzee, mzee. Aki Sifuna yeye, karibu brother. Tumeshukuru Bwana Kasongo, tumeshukuru sana. Hii ni yako, upitishiwe. Ujue.
Kwa ukweli yenyewe nimeona watu wanapenda Sifuna. Sifuna my friend. Watu wanakupenda. Nakwambia watu wamekasirika. Kwa mitandao watu wamekasirika.
Juu amesema kwa kweli ule mtu alikuwa anasimama na mwananchi kabisa kabisa kwa ODM ni Sifuna. Sifuna, kila mtu unasikia Rift Valley wanasema Sifuna, Central, Ukambani, yani Sifuna my friend, watu wanakupenda. Ni vile wewe hujui, watu wanakupenda tena zaidi my friend. Eh? Sasa Sifuna, wacha nikuambie ile kitu my friend utafanya saa hii, muende huko pande ya Western, uende pande ya Western, muorganize chama yenyu, mshikane na kina Natembeya, eh? Mtengeneze chama yenyu my friend. Alafu sasa ukikuja usishikane na mtu kama hii chama ya Jubilee, usishikane nayo. Hiyo chama tunaona itupeleki mzuri, hawaongei mambo vile inafaa. Hiyo chama wachana nayo, sema tu unaunga chama ya Riggy G mkono, hata kama utakuwa na chama yenyu, wewe unasimama na chama ya DCP my friend. Ile kitu utataka hii Nairobi utapata. Hiyo ni kitu mimi najua my friend. Sasa wamekutoa kwa hiyo chama, wameweka mama atika mwanamke ati yako sasa ndio kanasimamia hii kiti Sifuna alikuwa anasimamia my friend. ODM sasa imekwisha. Imekwisha. Na Olekina uko hapo. Olekina nyinyi nadhani uko kwenyu minyama huwa inafamiwa na kitu inaitagwa simba. Simba inakujaga kuvamia mang'ombe huko kwenyu. Na ile kitu mnafanyaga, mnatafutaga vijana waende wawindane na hiyo nini? Waende wawindane na hiyo simba. Wamama mnawaambia wasitoke kwa nyumba, wakae kwa nyumba wamama na wale watu wazee wazee. Simba inaendaga kuwindwa na vijana. Hata sisi pande ya Central my friend, tukienda kuwinda swara, hatuendagi na umbwa ya kike na hatuendagi na umbwa mzee, tunaendaga na umbwa zile zinaweza mbio my friend. Sasa ODM imewachwa hivyo. Eh? Mtu kama Wanga sasa, huyo ni mtu anaweza winda nini? Eh? Huyo hata mbio ataweza nini na atachokeshwa na hizi nini zake? Eh? Mtu kama Oburu, hebu angalia my friend. Huyo sasa anaweza kimbia hata wapi my friend? Eh? Sasa ODM my friend sasa ni kama imekwisha. Imekwisha kabisa ODM. Na mimi siwadanganyi. ODM sasa imewachia Wanga, imewachia Oburu, imewachia kina hawa wanaitagwa nani? Kina Junet, Badi, Wandayi, au sasa ndio wamewachiwa ODM. Wacha uone hii Nairobi vile tutamfagia. Tutamfagia my friend. Tutamfagia vilivyo. Sasa ground my friend, vile mlikuwa mnadhani mumemaliza Sifuna. Sifuna shikaneni na kina Babu Owino. Tumuoneshe vile tunafagiaga watu huku. Sisi ndio tunaumia zaidi. Sisi ndio tunasikia vibaya tena sana. Juu ya hii gava vile imeumiza watu. Imeumiza watu kuumiza. Na wewe Sifuna, wewe ndio ulikuwa unasimama na wananchi. Na huko unataka kujua ni wa chama gani ama chama gani. Ulikuwa unasimama na mwananchi. Na hata hiyo mikataba ikiandikaniwa mlikuwa hapo na Raila. Ha? Mkiandikania hizo mikataba, manifesto. Sasa hatujui ama hiyo manifesto ya kuua, ya kuangamiza wananchi iko kwa hiyo manifesto. Tunataka sasa uiwachilie. Uianike mbele ya watu. Tuone hizo vitu ama ziko kwa hiyo manifesto ama ile mlikuwa mmeandikania baba na Ruto wakiandikania. Juu hii serikali imeangamiza watu sana. Sasa hatujui ama hiyo manifesto iko kwa hiyo nini baba aliandikania. Ha? Na hakuna mahali kulikuwa baba amesema wewe ukifikisha siku fulani utokee kwa kiti ama uondokee kwa hiyo kiti. Hatujaisikia my friend. Ground. Mtaona mafara nyinyi. Mtakubali sisi ndio kusema. Sisi ndio kusema. Cheni hivyo sasa mnakuja hapa kujipigia kifua. Umbwa mzee wendagi mawindo na umbwa ya kike iendagi mawindo. Mawindo zinaendago na umbwa vijana, zile zinajua ziko na mbio. Koru.